إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات ونيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ahiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo pia nazihusia nafsi zenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ametuhimiza katika hilo. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: inna lilmuttaqina mafaza, hakika ufaulu ni kwa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala tutaangalia fadhilu salat ala nabii sallallahu alayhi wasallama, ubora wa kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jumaa iliyopita tuliona ujubu mutabaati rasuli sallallahu alayhi wasallama, wajibu wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na leo tutaangalia ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ndugu yangu Muislamu, katika ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa nini tunazungumzia ubora huu? Ni kwa sababu ni jambo la kidini na ni kwa sababu tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ambaye ametuamrisha tumswalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kuonyesha ya kwamba fadhila na daraja aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama inda Allahi subhanahu wa ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kuonyesha jinsi gani ambavyo tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni jinsi gani ambavyo tunawaiga wema waliotangulia. Wao ndio ambao walikuwa wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wao ndio ambao walikuwa ni watekelezaji wazuri wa kutekeleza Qur'ani, mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama ambavyo tunahitajika sisi kuwafuata waliotangulia ambao walitambua ubora wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna mtu ambaye anaweza ya kusema ya kwamba yeye anatambua ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawashinda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, akawashinda watu ambao walikuwa katika karne bora, watu ambao walikuwa katika zama ambazo ni bora. Wao ndio wanajua zaidi haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ndio kiumbe bora kuliko viumbe vingine vyote. Ni mtu ambaye ni bora kuliko baba yako mzazi, kuliko mtoto wako, kuliko watu wote unaowajua wewe. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndiyo kiumbe bora. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Suratul Ahzabi aya ya 56. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tena kwa kutilia msisitizo, kwa kutilia mkazo, sema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na malaika wake pia wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, na nyie ambao mmeamini mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallama na msalimieni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yanatutaka sisi tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza aya kama hii ambayo inapatikana katika Suratul Ahzabi aya ya 56. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, rawahu Muslim. Kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yeyote yule ambaye ataniswalia mimi mara moja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamswalia mtu huyo mara 10. Nini maana ya swala? Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Imekuja kwamba salatullahi, sala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotafsiri Abul Aliya, anasema kwamba swala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala rasulihi sallallahu alayhi wasallama, juu ya mtume wake Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema thanauhu inda almalaika, ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallama mbele ya malaika. Hii ni katika tafsiri ya as-salah ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwamba unaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, si kama baadhi ya watu ambao wanaelewa na kutafsiri ya kwamba Mungu anamuombea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imesemwa pia katika tafsiri nyingine ya kwamba swala, as-swala min Allah subhanahu wa ta'ala arrahma, swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahma. Na swala min almalaika, swala kutoka kwa malaika ni al-istighfar, wao wanamtakia Mtume istighfar. Lakini pia imesemwa as-salatu min al-adamiyin, swala kutoka kwa wanadamu ni adua, ni kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam dua. Kwa hiyo tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa maana ya kwamba Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wale walioko mbele yake ambao ni malaika ambao wako karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama anasifiwa kwa sifa zake zilizokuwa njema, anasifiwa kwa mazuri yake aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na hivyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, man salla alayya, yoyote atakayeniswalia mimi, salatan wahidatan, swala moja, salla alaihi sallallahu alaihi biha ashra, na Mwenyezi Mungu anamswalia mtu huyo mara 10. Kwa maana ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutaja wewe kwa uzuri, atakutaja wewe kwa sifa nzuri mbele ya malaika. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaja mara nyingi, anakutaja mara 10 mbele ya malaika kwa kitendo wewe kumtaja Mtume, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kumswalia Mtume mara moja, basi wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaja mara 10. Ni vipi ndugu yangu Muislamu usijue ya kwamba hizi ni fadhila kubwa za kumtaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaja wewe, sio kwamba wewe unatakiwa umtaje Mtume mara 10 ndio Allah akutaje mara moja, bali wewe unatakiwa umtaje Mtume au umswalie Mtume mara moja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutaja wewe mbele ya malaika mara 10. Ndugu yangu Muislamu, fadhila za kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kubwa, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Na hapa wanaoitwa ni watu ambao wenye imani, na enyi ambao mmeamini, mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallama na msalimieni Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo ni mambo mawili ambayo yameunganishwa, ya kwamba lazima umswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini pia umsalimie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndipo wanachuoni wanasema maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sallu alayhi wasallimu taslima, ni mukabilu ya maneno ambayo yako katika atashahudi pale unaposema assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba neno wasallimu alayhi na msalimieni ni pale tunapokaa katika tahiyatu tunaposema assalamu alayka, amani iwe juu yako, ndio tumetekeleza makusudio ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pale ambapo pia tunatekeleza kipengele ambacho kinasema swallu alayhi, kwa sababu imesema katika maana ya swallu Mwenyezi Mungu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, moja ni kumsifu na moja ni rehma, ni kumrehemu Mtume sallallahu alaihi wasallama, kumteremshia Mtume rehema zake, kwa maana ya kwamba wa assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullah, rahma ikiwa imesimama mukabilu wa sallu alayhi.
Na mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, katika moja ya mambo ambayo au katika maeneo ambayo tumeamrishwa na tumehimizwa katika kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, mojawapo ni katika tashahudi ala awwalu na tashahudi al-akhir, kwa sababu katika tashahudi ya kwanza na tashahudi ya pili, tashahudi ya kwanza wanachuoni wanaafikiana kwamba inapendeza, ni musahabu kuleta swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini katika tashahudi ya mwisho ni lazima kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wako wengine wakaona kwamba ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, ya kwamba swala yako haiwezi ikaswihi bila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu walienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama wakitaka kuelewa aya hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuelewa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tukusalimie na ama salamu kad arafnahu, ama salamu tumekwisha kuijua, lakini vile vile anataka tukuswalie. Fa kaifa nusalli alayka, ni namna gani tukuswalie wewe Mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qulu, semeni, innaka hamidum majid, Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Kwa hiyo katika sehemu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika sehemu ya tashahudi, na haya maneno yanafaa kusemwa katika tashahudi ya kwanza na katika tashahudi ya mwisho. Kwa yule ambaye ni mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yule ambaye anampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, hatosubiri kuja kumswalia Mtume kwa mwaka mara moja. Bila shaka anayeswali, anayetekeleza ibada, anayeswali swala tano na anaswali swala za sunna, huyu ni wajibu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo anayetekeleza haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo anatekeleza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni nani ambaye anaweza kuswali bila kumswalia Mtume? Ni nani ambaye anaweza kuswali bila kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na swala yake ikawa ni yenye kuswihi? Lakini pia Muislamu anatakiwa kufahamu ya kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kuna maeneo mengi ya kumswalia Mtume. Vile vile kumswalia Mtume wakati wa adhana na iqama. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'tumul muadhdhina faqulu mithla ma yaqulu, mtakapokuwa mmemsikia mwadhini anaadhini, semeni kama yale ambayo anayasema mwadhini. Thumma sallu alayya alayhi wasallam. Kwa hiyo katika maeneo ambayo ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa wale ambao ni wapenzi wa kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika maeneo mengine ambayo ni ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, vile vile inda fil majalis, katika vikao, wa inda jitimai liqaumi wa qabla tafarruqihim, na wakati watu wanapokaa kwenye vikao kabla ya kuachana, kabla ya kutengana, kabla ya kuondoka, wanatakiwa wawe wanamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika vikao vyao. Na imekuja katika hadithi ambayo ameipokea Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, ma jalasa qaumun majlisan, hawakukaa watu kikao chochote kile, hawakukaa watu kikao chochote, walamu yadhkuru llaha Walam yadhkuru llaha ta'ala fihi, na hawakumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya kikao hicho. Walam yusallu ala nabiyihim, na wasimswalie mtume wao, kwa maana wasimswalie Mtume sallallahu alayhi wasallama. Illa kana alayhi mutiratun, ila itakuwa kunyanyuka kwao kwenye kile kikao ni nadama wa hasara, itakuwa ni majuto siku ya Kiyama, na itakuwa ni hasara watakaokuwa wameipata siku ya Kiyama. Fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda atawasamehe na akipenda atawaadhibu. Wanachuoni wanasema katika kutekeleza maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, katika vikao vyovyote ambavyo anakaa mtu pawe panatajwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake ikitajwa aya itakuwa mmetekeleza pale walamu yadhkurullaha, hawakumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ikitajwa aya ya Allah miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kikao hicho mlichokaa, mtakuwa mmetekeleza maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pale anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mazingira fulani fulani, na ninyi pia mkawa ni wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana ya kwamba vikao ambavyo haisomwi aya hata moja, hakutajwi Mtume sallallahu alayhi wasallama, hivyo ni vikao vya majuto. Hata kama vikao na wakubwa, vikao vina mabosi, vikao na waheshimiwa wakubwa, lakini hatajwi Allah, haitajwi aya tena. Watu kwenye vikao kama hivyo wanajibana na kujizuia wasitaje neno la Allah, wasimtaje Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu utaonekana wewe una udini. Usimswalie Mtume kwa sababu utaonekana wewe una udini, unajizuia, unajibana, usisikike unatoa aya, usisikike unatoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana kwamba ni haramu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Amma ba'd. Ahiba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwa mara nyingine tukiwa tunazungumzia fadhilu salati ala nabii sallallahu alayhi wasallama, fadhila za kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kulingana na muda, katika maeneo ambayo anatakiwa kuswaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ni pale inda dhikri ismihi, ni pale linapotajwa jina la Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, raghima anfu rajulin man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, imeangamia na imekula hasara pua ya mtu ambaye mimi ninatajwa mbele yake kisha asiniswalie. Na hapa ndipo wanachuoni wakakhtalifiana, wanasema kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama ni jambo la wajibu. Pale anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, unaposikia jina la Mtume linatajwa useme Allahumma salli wasallimu wabariki alayhi, au useme kama zilivyokuja siyaghu mbalimbali za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini usikae kimya, umefunga mdomo wako haumswalii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata hivi ninavyomtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya kupasa wewe unaonisikiliza na unaoniangalia utikise ulimi wako kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu Mtume anasema raghima anfu rajulin man dhukirtu indahu falamu yusalli alayya, mtu ambaye mimi ninatajwa mbele yake kisha asiniswalie. Na siku moja alipanda kwenye mimbari Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anasema amina amina. Akaulizwa kuna nini mbona unasema amina? Akasema Jibrilu ameniambia ya kwamba albakhilu man dhukirta indahu falamu yusalli alaik. Au kama ilivyokuja pia araghima anfu mri'in man dhukirta indahu falamu yusalli alaika, imeangamia pua ya mtu ambaye unatajwa mbele yake alafu asikuswalie. Huyo mtu amekula hasara. Hapo wanachuoni wakakhtalifiana, wengine wakasema kumswalia Mtume ni jumhuri, wakasema ni wajibu mara moja katika umri wa mwanadamu. Lakini wengi pia katika wanachuoni wanasema ni wajibu kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama kila linapotajwa jina lake. Hiyo ndiyo sehemu ambayo miongoni mwa sehemu muhimu anapotajwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, Muislamu anatakiwa atikise ulimi wake kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yule ambaye ni kipenzi, yule ambaye ni mpenzi, anayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallama kindakindaki. Lakini pia wanawachuoni wanasema, kwa sababu muda haututoshi, inakuwa na msisitizo na mkazo zaidi kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama inda kitabati, wakati wa kuandika, inda kitabati ismihi, wakati wa kuandika jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama, fi kitabin, katika kitabu, au muallafin, au chochote ambacho umetunga, au risalatin, au barua ulioiandika, kwamba kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallama inatiliwa umuhimu sana mtu kumswalia Mtume. Na wanachuoni wamelizungumza kwa mapana yake kwamba unapokuwa unamtaja Mtume kimaandishi, unapotaja jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama ukasema qala Rasulullah au qala Muhammadun, lazima useme sallallahu alayhi wasallam. Na wakaafikiana wengi katika wanachuoni wanasema ni makuruhu na ni jambo ambalo lenye kuchukiza, ni jambo ambalo halipendezi mtu kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallama biikhtisari, kwa kifupi, kama baadhi ya watu ambao ni wazembe, watu ambao ni wavivu, watu ambao wanaona ya kwamba hakuna haja ya kurefusha maneno, wanapofika mahala pa kutaja jina la Mtume sallallahu alayhi wasallama, badala ya kumswalia Mtume na kumsalimia, wao wanasema wanaandika swadi, na wengine wanaandika swalam, yani swadi lamu ain mim, kwa maana sallallahu alayhi wasallama. Wanasema huyu mtu atakuwa ameenda kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekhalifu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallu alayhi wa sallimu taslima. Wewe unaandika salam, wewe unaandika swadi, wengine wanaandika SAW, yani so. Haileti maana ya kile kilichokusudiwa na uweze kulipwa na kupata thawabu ya kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kama kweli wewe ni kipenzi unayempenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, unaona uvivu gani wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Unaona uvivu gani wa kuandika maneno ya haya sallallahu alayhi wasallam? Uvivu huu leo mpaka kuna baadhi ya watu kwa sababu amesoma qul wallahu sana na qul a'udhu birabbil falaq anapolala, inafika wakati anamwambia Mungu kama kawaida, kwa maana iendelee kama kawaida, hata kama asiposoma ule utaratibu uendelee.
Huu ni uvivu. Ndugu yangu Muislamu, utekeleze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa sehemu kwa kumalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesisitiza sana akisema ya kwamba akthiru salata alayya yawma aljum'a wa lailatal jum'a, kithirisheni sana kuniswalia mimi siku ya Ijumaa, yani mchana wa Ijumaa na usiku wake. Akasema faman salla alayya salatan sallallahu alayhi biha ashara, atakayeniswalia mimi, atakayenitakia rehma, atakayenitakia sala na salamu, basi mtu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtaja kwa kheri, atamsifu mbele ya malaika, atamtaja kwa yale ambayo anastahiki kutajwa mara 10. Ndugu yangu Muislamu, tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama kama kweli sisi ni wapenzi wa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa, kaifa nusalli alaika, salamu tunaijua, vipi tukuswalie? Akasema qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, mpaka mwisho. Hakusema leteni dufu, pikeni pilau, kusanyikeni. Dini haikufanywa kuwa ni zito, ni maneno kutikisa ulimi. Haya yanatushinda. Tunataka tuandae msosi, tunataka tuandae vyakula kwa mwaka mara moja. Tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila anapotajwa. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ighfir lana wal mu'minin wal muslimina wal muslimati ala haya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.